Wajasiriamali wadogo wamepata fursa ya kuonyesha bidhaa zao katika ngome ya Fort Jesus, kaunti ya Mombasa, ikiwa ni fursa ya kutangamana na wateja wao huku wakibadilishana mawaidha ya kukuza biashara na wenzao. Wajasiriamali hao walipata mafunzo ya kibiashara pamoja na ufadhili kutoka shirika moja lisilo la kiserikali Somo Africa, wakihimizwa kutumia njia za mtandao kufikia wateja.
Na mtandao unataka wewe mwenyewe kwanza uwe unatengeneza bidhaa zenye ziko quality, yani unaangalia quality, unaangalia branding na pia unaangalia wakati una post kwa social media, una tag wale watu ambao unajua ndio target customers wako. Hivyo basi zile bidhaa zako katika mtandao utaweza kufikia wale watu ambao wanahusika, wale ile soko yako, soko husika, na utaweza ku reach out na kuweza kununua bidhaa zao.
Maonyesho hayo ya kibiashara yalishirikisha pia wabunifu wa kuchakata taka na kuzifanya mapambo ya nyumba.
Natengeneza toys za watoto na pia natengeneza decoration za ofisi.
Fatuma Hassan Mohamed anaokota vifufu vya nazi vilivyotupwa na kuvitumia kama malighafi ya kubuni bidhaa mbalimbali, kazi hii ikimpatia kipato na pia kuchangia pakubwa katika kuimarisha usafi wa mazingira.
Kifuvu kitu cha kwanza hakiozi. Hata ukakizika miaka mitatu minne, ukija ukifukua utakipata hapo hapo. Kwa hiyo kinaharibu mazingira. So katika hali ile mimi nakichukua na kiboresha zaidi, ambao natengeneza bidhaa tofauti, ambapo kwangu mimi ni ajira na inanisaidia katika maisha yangu.
Katika mafunzo, wajasiriamali wamehimizwa kutenganisha mapato yao huku wakiwekeza zaidi na kuboresha huduma kwa wateja.
Kitu ambacho ningewa encourage na biashara wadogo wadogo ni kuwa committed katika zile biashara zao na kuangalia zile opportunities ambao wako nazo karibu zao kuweza kuendeleza zile biashara zao.
Serikali nayo imeshauriwa kubuni sera za kuinua biashara ndogo, ikiwa ni pamoja na kurahihisha mchakato wa kusajili biashara na kupunguza matozo ya kodi.
Kama business permit, ukichelewa tu kidogo hivi ushafuatwa, ushaanza kufungiwa duka, ushaanza kupigwa mafines here and there. So at least wanafaa waende slow on wanabiashara ambao wanajaribu kujiinua.
Paul Munio, Pulse Media.